Pata changamoto mbalimbali, huruhusiwi kukata tamaa, inabidi uendelee kupambana mpaka kipenga cha mwisho kilie, na kipenga cha mwisho katika maisha ya binadamu ni Mwenyezi Mungu pale anapoamua kuchukua uhai wetu. Pale ndio mwisho wa kuendelea kupambana, pale sasa unaruhusiwa kukata tamaa, lakini ndani ya dakika 90 ambazo ni harakati za maisha ambazo tunaendelea nazo, bado ni muda ambao tunapaswa kuendelea kupambana mpaka mwisho.
Sasa Benadeta, umenionyesha kwamba hata kama una uono hafifu unaweza kufanya mambo mengi ikiwemo na uandishi wa vitabu.
Abe. Yeah.
Haya ni mafanikio na teknolojia tulionayo ni mafanikio.
Ndio.
Niambie changamoto tulizonazo, ushauri wako kwa serikali.
Ushauri wangu, teknolojia izidi kuhamasishwa, hamasa izidi kutolewa ili watu wengi wenye changamoto, wenye ulemavu wa aina mbalimbali waweze kuifikia teknolojia hasa. Na pia changamoto kwa kusoma, mara kwanza nilikuwa na degree ya Human Resource Management lakini sijaweza kupata ajira. Kwa saizi pia nimeendelea kusoma, nasoma postgraduate diploma in education. Kwa changamoto yangu ni bado sijapata ajira, lakini ninaamini nina uwezo kwa sababu nimeweza kujifunza pia teknolojia. Kwa nina uwezo mkubwa wa kufanya vitu ambavyo hata anayeona anaweza kuvifanya kwa kutumia kompyuta ambayo inaniwezesha kufanya vitu vingi sana.
Wewe si unaweza kufanya kazi Buigiri,
Na uwezo wa kufanya.
maana ile ni sekondari.
Ni sekondari.
Vijana wanaosoma pale ni vijana wanaotumia teknolojia hii.
Yeah.
Si unaweza kufanya huku kazi?
Yeah, inawezekana.
Yeah.
Yeah.
Benadeta, naomba niondoke na jina lako, niiambie TAMISEMI kwanza kupeleke pale uanze, alafu uendelee, alafu ingiza wakuingize kwenye mfumo wa ajira upate ajira, kwa sababu tunahitaji pia tuwaambie wale walioko pale kwamba inawezekana kusoma ukiwa na uono hafifu kupitia teknolojia tulizonazo, lakini pia kupitia maarifa pia ulionayo, si ndio Benadeta?
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Chukua CV yako alafu utaipeleka TAMISEMI.
Sawa, nashukuru sana.
Mimi nadhani siku moja nitakutembelea Buigiri.
Sawa, asante sana. Sawa, nashukuru sana.
Asante, endelea vizuri.
Asante.
Asante, asante.
Nashukuru sana.
Wewe tunamsaidia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Utakuwa hiyo kweli.
tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sawa sawa, karibu sana.